Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Mbezi Mtoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya kutokuwepo kwa daraja kwenye eneo hilo, jambo ambalo linasababisha vifo kwa wakazi hao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wa jijini Dar es Salaam wamesema kwamba mbunge na diwani ni kama hawalioni tatizo hilo ambalo limekuwepo kwa miaka mingi.
Kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana. Huu mto tunapata changamoto kubwa sana. Na misaada tunaipata kama hapa ni huyu jamaa hivyo viroba. Hiyo viroba ni vya muda mchache sana. Ikija yani ikizidi kidogo tu hapo hakuna barabara tena.
Daraja shida, barabara shida. Si tunaona kama hususan hatuna viongozi wa ngazi za juu. Yaani mbunge si tunasema hususan, yani hatujui umuhimu wa mbunge kwa kweli.
Yaani maji yamepungua na mimi nimepanga viroba. Kwa hiyo kutokana nimezoeleka hapa na nimekuwa mtu wao wananchi wa hapa, basi yeyote mwenye nacho haina ulazima, shilingi 50, shilingi 100, bwana sina, twende kazi.
Tunafanya jitihada nyingi kama viongozi, hususan kuongea na viongozi wetu wa ngazi za juu, na mheshimiwa mbunge ameshawahi kufika hapa mara kadhaa kwa ajili ya kutuahidi kwamba kutaletwa daraja hapa kwa ajili ya kuunganisha mtaa wetu na mtaa wa Mbezi Juu, kwa sababu najua daraja ni kiunganishi cha mawasiliano.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kusogeza muda wa ukomo wa utoaji huduma katika soko kuu la mjini Iringa kutoka saa 12:30 jioni hadi saa 4 za usiku, baadhi ya wafanyabiashara wamesifu hatua hiyo na kueleza kwamba inasaidia ukuaji wa mji, wakitaka serikali kutatua baadhi ya changamoto ikiwemo kukosekana kwa usafiri wa umma unaoanzia katika soko hilo, hali inayosababisha usumbufu kwa wateja. Wakizungumza sokoni hapo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema uamuzi huo ni wa kuungwa mkono, hasa ikizingatiwa ni mji wa Iringa unaoendelea kukua kwa mahitaji ya huduma mbalimbali kuongezeka.
Kuna mabadiliko yametokea kuanzia tokea tulipoanza kuuza saa, yani kufunga saa 12 na kufunga saa 4, kwa maana ya kwamba wateja wanakuja muda mwingi wanakuja.
Kwa hiyo nadhani wateja ambao walikuwa wamepata fursa, wateja ambao walikuwa wanachelewa kutoka makazini, na sisi pia ambao tulikuwa katikati hapa biashara zinakuwa haziko vizuri, na maana muda ule unaweza ukafidia fidia gap kidogo.
Kama mimi hapa nje hapa watu wanakuja, unaona ni sifu. Kwa kweli tunashukuru kwa ubakiaji wenu mpaka saa 4, kwa sababu wachelewaji tunapata huduma.
Tunahitaji tupate maeneo ya sokoni pangekuwa na usafiri unaofikika kirahisi. Mtu akinunua vitu kwa mfano nyakati za huo usiku aweze kupata usafiri, ikiwemo kama watengenezee mzunguko wa haisi au bajaji. Yaani bajaji au haisi ziwe zinazunguka hapa sokoni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi katika eneo la Bondeni, mtaa wa Mbezi Juu mkoani Dar es Salaam wameamua kuchangishana fedha kwa kushirikiana na madereva bodaboda na bajaji kutokana na ubovu wa barabara uliokithiri, hali ambayo inaathiri biashara yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi na madereva hao wamesema barabara hiyo inayokarabatiwa kwa ushirikiano wa mamlaka ya serikali ya mtaa, wameiomba serikali wasaidie kuingilia kati.
Kuhusu swala la kupita hapo na kuchangia, inabidi tuchangie kulingana kwamba sisi wenyewe ndo watumiaji wa hii barabara. Na hakuna gharama kusema labda ni shilingi ngapi, 2000, 3000, hapana.
Tumeamua kuchangishana kama hivyo unavyoona kwa ajili ya wananchi wote washiriki katika zoezi la kutengeneza barabara, kwa sababu hii ni barabara ya wananchi na wananchi ndio wenye nchi, ndio wenye nini Sakuveda yetu. Hii ni Mbezi Sakuveda.
Ni kweli barabara ni mbovu, lakini changamoto barabara hii imechelewa kutokana na mvua. Umeona? Kutokana na mvua, mvua zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo hata zoezi letu lilisumbua. Si ndio? Lakini wananchi wamejitoa kwa hali na mali mpaka tulipofikia hapa, bodaboda na mabajaji na watu wakazi wa eneo hili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa Television.
Kurasa.